Mwanaharakati wa 254 kenyaboniface mwangi ambaye kiuhalisia mpaka sasa ameendelea kutia doa, ameendelea kuchafua hali ya hewa. Tena mambo haya yalikuwa yamesha kwisha, yani hata Rais William Ruto kutokea Kenya aliweza kuomba msamaha kwa lengo la kutaka kutuliza na kutotaka uchochezi uendelee kabisa katika nchi yake. Lakini cha ajabu tumeweza kumuona Boniface Mwangi akiwa anaongea mbele ya vyombo vya habari, huku akionekana kabisa kwamba anataka pia Wakenya waweke chuki na uadui baina ya Wakenya pamoja na Tanzania, na huku akiendelea kutia doa na kuendelea kutilia mkazo kwamba kilichoweza kumtokea yani hapa Tanzania kilikuwa ni kitendo cha ajabu, kitendo cha unyama. Tena aliendelea mbali zaidi, mwisho siku alijikuta akizungumza kuendelea kusema kwa Rais Samia Suluhu Hassan na serikali yake baada ya kitendo cha yeye kuweza kumsaidia pia mwenyekiti Tundu Antipas Mughai Lissu kwenye kesi yake ya uhaini. Basi kuna mateso aliweza kuyapitia baada ya watu ambao walionekana kuweza kumkamata na kumteka, na mwisho wa siku waliweza kumpelekea kitendo ambacho kilikuwa si cha kiungwana, yani walimfanya kinyume na maumbile, kwa mujibu wa maneno na kauli ambazo ameweza kuzizungumza kwa kutaka kuwashawishi Wakenya waweke chuki na Watanzania. Sasa tuna hofu kubwa sana kwa Watanzania ambao wako Kenya na wanaishi na wanatafuta maisha yao kule Kenya, kwa sababu ni swala ambalo tayari limeshachochewa na ni uchochezi ambao Boniface Mwangi kwa sasa anaofanya na ni wadui ambao wanataka kuutengeneza kwa ulazima, na ndio maana ameweka uthibitisho akiweza kuzungumza na vyombo vya habari na akitaka kabisa wajue, na ikiwezekana eti anataka akapimwe, ili mradi pia Wakenya wajue kabisa kwamba alichofanyiwa na Watanzania hakikuwa kinastahili. Na ndio maana inaonekana kabisa kwamba hata kwa Wakenya ambao sasa hivi wameshaona kabisa kwamba kama kuna Watanzania wanaoishi kule Kenya, basi huenda na wao wakalipizwa kisasi. Kwa ni issue ambayo kwa sasa imeonekana haijakaa vizuri, kwa sababu tunaamini kabisa mpaka rais wa Kenya alifikia hatua kwamba msamaha na lengo ni kutaka tu hekima iendelee kutawala na maisha mengine yaweze kuendelea. Lakini cha ajabu Boniface Mwangi amelizua tena na mambo yameanza upya, chuki ndo kwanza, na Wakenya tena wameanza kucharuka kwa kuona kabisa kwamba kama ilifikia stage alichofanyia Boniface Mwangi, kitendo cha kufanyiwa kinyume na maumbile ya mwili wake, basi ndo jambo ambalo tayari limeibua hisia za Wakenya wengi, na mwisho wa siku wamejikuta wakianza kumtukana rais wetu Samia Suluhu Hassan, na huku pia wakianza kuchukia Watanzania. E bwana, cha msingi tukutane kwenye upande ama idara ya comment. Uwe ni Mkenya, uwe ni Mtanzania, basi ningependa zaidi tukutane kwenye amani zaidi na ushauri na maoni ambayo itakuwa ni ya kujenga na sio kubomoa. Hii ni Hatuboi Media.